Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Kiodia.
Kiudia, umependeza dadangu.
Asante sana.
Nipe siri ya mafanikio.
Siri yani nilikuwa tu na amani, umeona eh? Kwa hiyo nimeridhika.
Kitambaa na nywele zimekosti ngapi?
Kitambaa na nywele ni kama 1500 tu ya kuu.
Akia mama. Cheni hiyo, naona kuna kitu kizito hapo.
Cheni kama cheni imechukua kama dala 200 tu.
Kanzu lako
Ili gauni hili limetoka Dubai.
Dubai
Yeah.
limekosti ngapi?
Ili gauni limekosti pesa nyingi sana.
Vipi kucha?
Kucha nimeenda saluni.
Aliyekufanyia makeup ni nani?
Anaitwa Dada Black.
Utamwambia nimesema najua.
Yaani asante sana, ujumbe umemfikia.
Naona we ni mtu mwenye furaha sana. Hebu nipe siri ya mafanikio. Kuna kipi kinachoendelea hapa?
Yaani kwa leo nina furaha iliyopitiliza.
Kuna nini?
Mdogo wangu hapa anaolewa.
Hebu sogea kidogo tafadhali.
Leo ni siku yake ya kutolewa mahari.
Huyu ni mdogo wako kabisa.
Ni mdogo wangu, baba mmoja, mama mmoja.
Haki ya Mungu.
Damu damu.
Wewe kama dada, najua tunatembea na muda. Wewe kama dada, ni ushauri upi ambao unaweza ukamwambia mdogo wako kwa muda huu?
Ushauri wa kwanza kwa mdogo wangu, kule atakapoenda, yani cha kwanza aheshimu ndoa yake.
Cha kwanza, aheshimu ndoa yake.
Ndoa, yani ndoa ni muhimu kwenye maisha. Ukikosea kuolewa, maisha yako yanaharibika. Kwa hiyo namtakia maisha mema, amheshimu mume wake pamoja na familia nzima atakayoikuta, kwa sababu kule atakuta watu ni tofauti ambao ameshazoea kuishi nao nyumbani kwao.
Hebu mtazame.
Kwa hiyo ile ni familia nyingine tena. Kwa hiyo namtakia tu ndoa njema.
Usilie dada yangu.
Lazima nilie kwa sababu ananiacha na upweke, alafu ni furaha kubwa. Umeona kuna machozi ya furaha. Yeah.
Najua kuna vingi natamani unatamani kuongea vingi, lakini muda ni mchache dada yangu. Ni siri gani ambayo unaweza ukatupa sisi watangazaji? Ni mambo gani ambayo ulimzawadia mdogo wako?
Mdogo wangu yani nashindwa hata kueleza kwa sababu vitu ni vingi. Cha kwanza ni ushauri, awe na heshima. Yani mkubwa mdogo wote wao ni marafiki zake. Yani asimdharau mtu yoyote na apendi kila mtu atakaye mkuta au atakayemuona machoni pake. Kwa hiyo heshima ni muhimu sana.
Hongera sana kwa.
Asante.
Na nikushukuru kwa muda wako, nisikuchoshe.
Asante sana.
Mungu akubariki.